Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13 mstari wa 44. Nasoma kama ilivyoandikwa. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, connect me, niunganishe, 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 niunganishe. I need my miracle. Kupitia neno lako niunganishe. Mathayo 13 mstari wa 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Naomba tusome wote. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu nilipenda sana somo hili au andiko hili linalosoma, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiki ni kitu ambacho kilijengea kauli mbiu in my life. Napolala, napoamka, napolala na napoamka. Kwa hiyo hata nilikuwa nikitembea, kitu ambacho nilikuwa nakipa priority, ninaona nini ndani yangu. Naweza nikawa natembea kwa mguu, lakini najua nimeshika microphone nafundisha. Naweza nikawa natembea kwa mguu, lakini najua niko kwenye ndege nimekaa business class. Naweza nikajiona natembea kwa miguu, nimevaa sandals. Unajua zile sandals zile za Wamasai? Kwa hiyo nilikuwa nikizivaa najiona kabisa kwamba kuna siku sitavaa. Bwana Yesu asifiwe. Nazivaa kwa sababu sio kwamba ni mbaya, ila for that time nazivaa kwa inakatika unaweka, unakatika unaenda kwa fundi Michael anashona. My point is this: mtu wa kwanza anatakiwa aone thamani ya maisha ni muhusika mwenyewe. Ukishindwa kuona thamani katika maisha yako, kuipoteza thamani ni rahisi sana. Mwambie jirani yako nilichosema. Na siku zote nilipokuwa naiona thamani, nilichokuwa nazungumza ni very positive. The first exam you have in your life, mtihani wa kwanza ambao unao kwenye maisha yako ni unaiona thamani yako. Mta jirani yako, unaiona thamani yako. The first exam, mtihani wa kwanza kwenye maisha yako ni unaiona thamani yako, kwa sababu thamani yako haiwezi ikalinganishwa na fedha. By the way, you don't need fedha, hauhitaji fedha. Unahitaji uione thamani yako, alafu thamani yako itakuletea fedha. Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie. Watu wengi ambao wamelinganisha thamani zao na fedha wameshindwa kufika katika arrival area zao. Watu wengi waliofananisha thamani zao na fedha wameshindwa kufika mahali ambako walitakiwa wafike. Tofautisha temporary joy, tofautisha furaha ya muda mfupi na furaha inayodumu ndani ya moyo wa mtu. Anaiona thamani yake, atakachokiangalia siku zote Ni kuhakikisha anapitia process ya kulipa gharama. Maana hakuna chenye thamani ambacho unaweza ukakipata pasipo gharama. Mwambie jirani yako ninachosema. Unajua kuna watu wengi wanafikiriaga gharama ya kitu inaweza ikadetermine the price, the thamani. Sikiliza, si gharama inayopima thamani, ni thamani inapima gharama. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Thamani ndio measurement, ndio kipimo cha gharama. Na hakuna kitu ambacho shetani yuko very happy indeed kama kuona mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu haielewi thamani yake. Siku zote ukiona miaka yako 40 na hujaolewa, ukaiona ya kwamba ina thamani kuliko nafasi yako ya wewe Mungu kukuumba kuwa mwanamke. Maanake kama alikuumba kuwa mwanamke, hata kama watazuia, lakini kadiri unavyolipa gharama, ile thamani itakuletea the man, mwanaume ambaye ataendana na ile quality ambayo umeitafuta miguuni pa Mungu. Kwenye maisha kuna kurush, na hata kama ukirush ukiwa haujaiona thamani, kupoteza ni haraka sana. Chochote ambacho hakijabeba gharama, hakijabeba thamani yenye gharama, kupotezwa ni rahisi sana. Kwa sababu katika thamani kiwango kinaangaliwa. Kuna timu yangu moja naipenda, na tulikuwa tuna mchezaji mmoja mzuri sana, na kilikuwa ni kipindi cha Alex Ferguson kocha. Yule mchezaji wakati anataka kuondoka alimruhusu, wala hata kumuuza. Si mchezaji baada ya msimu anauzwa, na hakuondoka na chochote, kwa sababu alikuwa yuko ile timu ndogo ya Man U ile ndogo, akiwa halipwi, yani akiwa hana mkataba, akaondoka. Right down Man U ikaja kumnunua kwa pesa mingi sana. Kwa nini walikuja kumnunua kwa pesa mingi sana? Kipindi ambacho hakiwepo, hawakuona thamani. Ni tabia ya mazingira na ni tabia ya watu wanaokuzunguka kutokuiona thamani yako kipindi ambacho upo. Na siku zote usikubali namna ambavyo wao hawaoni thamani yako na wewe ukaanguka ukawa mnyonge kwa sababu they don't see your value. Siku zote see your value. Siku zote ona thamani yako, ona thamani yako, ona thamani yako, ona thamani yako, ona thamani yako. Maana ukiona thamani yako hautarash kufika. Utakachokiheshimu is the process. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie you have a value, wewe una thamani. Nimetumwa leo nikwambie wewe ni wa thamani. You just need the grace of God. Unahitaji tu neema, lakini wewe una thamani. Wewe una thamani. Haijalishi hali yako ikoje, wewe una thamani. Haijalishi hali yako ikoje, wewe una thamani. Wewe una thamani. Wewe una thamani. Oh, I'm very sorry kwa watu wanaokuzunguka, yamkini hawaoni thamani yako, yamkini wamekupaki mahali hawajaona thamani yako, yamkini wamekupaki mahali hawajaona nguvu zako, yamkini wamekusahau mahali hawajaona thamani yako. Lakini nimetumwa kwa mamlaka ya Yehova ya kwamba katika nusu mwaka huo lazima thamani yako ionekane. I expose you, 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 I expose you in the mighty name of Jesus. Nikupe siri ya maisha.
When you are close to a person, ukiwa karibu na mtu, ask God, muulize Mungu, huyu kesho atakuwa nani? Huyu kesho ataenda wapi? Kwa sababu gani? Ili akifika ajue kuna mtu alimwambiaga it is well with you. Inawezekana ni amani moyoni mwako, inawezekana. Siku zote ukiwa na watu, mwambie Mungu, open my eyes, fungua macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijifunza hivyo, every day you will be humble. Kila siku utakuwa mnyenyekevu kwa Mungu na kwa wanaokuzunguka. Kila siku you will be humble. Hata kama you are a boss, utakuwa humble. Ndio maana naambiaga warokore wenzangu, ukiwa na watu kuwa strategically. Kuwa strategically. Unasema huyu hajaokoka vizuri huyu. Anaweza akawa hajaokoka vizuri, lakini kuna specific mission ambayo Mungu amemleta kwako. Kwa hiyo kama ni kuna kitu cha msingi ambacho Mungu amemleta kwako, maana yake huyu ameletwa kuitengeneza thamani iliyoko ndani yako. Sikiliza, thamani huhitaji thamani nyingine, ziunganishwe pamoja ili direction ipatikanike. I pray for your direction in the mighty name of Jesus. Ninakuombea mwelekeo uliobeba thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. One day miaka ya nyuma nilikuwa naenda mahali kupurchase tofali, kununua tofali. Na nilipofika pale, wale watu nilikuwa nacheka nao, nagonga nao tano, kama sijafunga na kunywa nao chai na maandazi, wanapakia matofali. Alafu baada ya hapo wote nawaambia leo lunch juu yangu, lunch shilingi ngapi? Lunch yenyewe buku buku tu. Wako 20, nawanunulia naondoka. One day nilituma tu hela ya matofali. I was not there at the site. Alafu tofali 3,000 zikapelekwa tofali 1,800. Kwa mimi siko site. Kwa hiyo baadaye nikapigiwa simu na mtu mmoja akaniambia, "Mai kaka kwema?" Nikamwambia salama. Nikamwambia niambie bingwa. Akaniambia salama. Nikamwambia ushapuliza? Akaniambia sijapuliza na akili timamu. Akaniambia my brother, jana hatujapeleka tofali ulizoagiza, tumepeleka nusu, kwa sababu nimekuona wewe una utu, ndio maana nimesema nikwambie. Oh, nikatoka nilipoenda, nikafika pale nikamwambia nyinyi haraka kufunga na kufungua, nikute tofali zangu zishafika. Listen, listen. Siku zote mwambie Mungu, nipe utu. Kriteria ya kwanza ya kuona thamani ya maisha ulionayo ni kuwa na utu kwanza. Kuwa na utu kwanza. Utu is very important. One friend of mine ni Mchina. Siku moja tukaenda mahali kwenye kikao very serious, amevaa kaptula na ndara. Kaptula na ndara. Tumeenda kwenye kikao. Tulipofika pale, yule ambaye aliambiwa tusubirie na yule waziri, alafu tuingize boardroom, akaanza kutupima kutokana na mwenzangu kavaa, wawili wamevaa ndara na mmoja tracksuit na t-shirt. Akaanza kutupima. Kwa hiyo baadaye tukaingia, lakini tayari ashatupandisha ashatushusha. Alipokuja minister oh, Mr. John, akanihug. Sikiliza, hata macho yake kuniangalia yalibadilika, kwa sababu alifikiri labda ile appointment imekuja kwa bahati mbaya. Akaanza hata kututreat tofauti, alafu akaanza kupewa CV pale. Alafu tulipotoka nikamuuliza yule Mchina, kwa nini unapendaga kuvaa hivi? Akasema kule kwetu China matajiri wote wenye thamani wanavaaga ndara na kaptula kwa sababu ya culture, kwa sababu ya culture, kwa sababu ya eneo linalotuzunguka. I pray for you my dear, ninakuombea usiku huu wa leo, Mungu akufungue macho, Mungu afungue macho ya watu wanaokutazama, waone thamani ambayo ipo kwako, na mazingira yaoneshe thamani yako. Mazingira yaoneshe thamani yako, yawe ni mazingira ya familia yako, mazingira ya ndoa yako, mazingira ya biashara yako, mazingira ya kazini kwako, mazingira yaoneshe thamani yako in the mighty name of Jesus. Na I command it right now, ninaamuru mazingira yaoneshe thamani yako. Ninaamuru mazingira yaoneshe thamani yako. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wamekukebei, kuna watu wamekukataa, kuna watu wamekudharau kwa sababu ya muonekano wako, lakini I pray today, leo ninamuomba Mungu aliye hai warabashataya afungue macho ya watu. Kuna watu walikuondoa mahali hawakuona thamani yako. Kuna watu walikufukuza mahali hawakuona thamani yako. But I pray right now, ninaomba by the grace, kwa neema ya Mungu, mazingira yaliyokukataa yakakupokee, mazingira yaliyokukataa yakakupokee. My people see who you are. Watu wakaone wewe ni nani, watu wakaone wewe ni nani, watu wakaone wewe ni nani. In the mighty name. One daughter of mine akanambia, baba, my boss hataki kuidhinisha position, nimeakti nafasi kwa muda mrefu baba. Nikamwambia no problem, let me speak a word. Nikatamka neno, nikatamka neno. Akakaa siku zote ameact tu ile position, ameact tu ile position, anatamani kuongea na mkurugenzi, ameact tu nafasi ya uhead all the time, ameact. Leo akaniambia, baba, nina barua. Mkurugenzi kaniambia ile position anaizinisha, lakini amenipeleka juu kwenda kuakti nafasi ya bosi wangu ambaye alikuwa ananizuia. I pray for you, kama wa chini hajaona nguvu yako, Mungu afungue macho ya aliyoko juu. Oh, there is a grace. Kuna neema ya kuvunja protocol, kuna neema ya kuvunja protocol, kuna neema ya kuvunja itifaki, na itifaki ikivunjwa na mkubwa sio makosa. I pray for you, popote walikokuzuia kwa sababu hawajaona thamani yako, yoyote aliyekuzuia, may God araposata, Mungu ainue wa juu aone thamani yako. Mungu ainue wa juu aone thamani yako, in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Mwambie jirani yako, ona thamani yako. Sema mazingira yanayonizunguka yaone thamani yangu. Mazingira yasikatae thamani yangu. Sema watu wanaonizunguka macho yao yafunguke, macho yao yafunguke, yaone thamani iliyoko ndani yangu, yaone thamani iliyoko ndani yangu. Ndugu zangu, watu wanaweza kukubeza, watu wanaweza kukufukuza, watu wanaweza kukuweka kando kwa sababu wameshindwa kuona wewe ni nani, wameshindwa kuiona thamani ulionayo. Lakini katika nusu mwaka huu, aidha wanataka hawataki, Mungu akubrand, Mungu akubrand, Mungu akubrand, Mungu akubrand, Mungu akutengeneze wewe, Mungu akuweke sawa wewe. Wakaitafuta hiyo thamani. Thamani inapimwa kwa robo sataya. Thamani ni kitu chenye ubora. Saa imefika, ubora ulioko ndani yako uwe arithi, ubora ulioko ndani yako uwe arithi. Walikuwepo wafalme wengi, lakini sio kama Suleimani. Suleimani ndo mfalme pekee. Watu kutoka nchi za mbali walitoka walipotoka kwa sababu ya thamani aliyokuwa nayo, wakampelekea fedha, wakampelekea dhahabu. Ninafungua njia zako, ninafungua njia zako, ninafungua njia za nyumba yako, nafungua njia zako popote walipo waliobeba fedha yako, dhahabu yako, waliobeba wazo la biashara, waliobeba ajira yako, popote alipo mume wako atakayeona thamani yako, ambaye hatakunyasa nyasa, ambaye hatakunyasa.
Nyanyasa nyanyasa, ambaye hata kunyasa nyasa, popote alipo, njia yako naifungua, njia yako naifungua, njia yako naifungua, promotion yako naifungua, kazi yako naifungua. Nina unlock your potential, nina unlock your potential. My assignment is very simple tonight. It's just to speak that you have thamani. It's just to declare that you have value in the mighty name of Jesus. Hii dunia una uwezo wa kukutana na watu wakakupandisha wakakushusha, mpaka ukajiona nimezaliwa kwa sababu gani, mpaka ukajiona wewe you are a loser. One day nilikutana na mazingira namna hiyo. One day nikaingia kwenye Facebook nikaandika, it was 2016, 2016, 2016, nilikutana na hayo mazingira nikaandika, nikasema mpunga unalimwa kwenye matopetope, mpunga unapandwa kwenye majaruba sijui uko chini kabisa bondeni, lakini mahindi hayahitaji kwenda kupandwa maeneo kama hayo. Lakini kati ya mpunga na kati ya mahindi, baada ya kuvunwa, chenye thamani sio mahindi, chenye thamani ni mpunga, chenye thamani ni mpunga. Inaweza ukawa wanaokubeza wao ni mahindi, wewe ni mpunga. Thamani yako ni kubwa, thamani yako ni kubwa, soko lako ni kubwa, dunia inakuhitaji. I pray, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wakaone hiyo thamani yako. Oh my God, oh my God, you have a value, you have a value. Wewe ni wa thamani. Mwambie jirani yako, mimi ni mpunga, mimi sio mahindi. Mahindi hayahitaji mchakato mrefu, mimi nimepitia mchakato mrefu. And let me tell you something, you have to trust the process. Lazima uamini mchakato, lazima ujiengage na mchakato in the mighty name of Jesus. Tonight I'm here to uplift you. Leo nimekuja kukuuplift. Mimi nimekuja kukuuplift ya kwamba una thamani wewe. Una thamani wewe. Una thamani wewe. Haijalishi kuna vitu unavisikia kama hadithi, unaviona kwa kupapasa macho namna hii, but the time is coming, hautainua macho kupapasa, bali hivyo vitu vitakuwa na wewe in the mighty name of Jesus. My God. This God I love. Huyu Mungu mimi nampenda. Huyu Mungu mimi nampenda. Ndio naambiaga Mungu, give me to live longer. Nipe niishi muda mrefu, ili Bwana watu washuhudie mchele, washuhudie mpunga ambao umepita kwenye majaruba. Niko hapa kuinua moyo wako leo. Niko hapa kuinua moyo wako leo na kukwambia it is possible, kukwambia inawezekana. Haijalishi dunia inaongea nini, lakini inawezekana. Haijalishi dunia ina tafsiri gani, lakini inawezekana. My God. My God. Biblia inasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Biblia inasema ya kwamba anatoa mfano wa ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Hazina ni kitu chenye thamani sana. Hazina ni kitu chenye thamani sana. Heshima ya nchi yoyote ni hazina. Kuna nini? Heshima ya utawala wa rais, fungu lake lazima ahakikishe hazina kuna nini. Kwa hiyo hazina iliyositirika, maana yake hazina iliyofichwa kule shambani, maana yake hata mwenye shamba akuona thamani ya lile shamba, lakini mtu mmoja aliona thamani ya lile shamba. Alipoona thamani ya lile shamba akasema no way out, no way out, potelea mbali, ngoja nikauze vya kwangu vyote, nikiuza.
Vya kwangu vyote, nitaenda kulipia lile shamba, nitaenda kulipia lile shamba, nitaenda kulipia lile shamba. Na Biblia inapozungumza huyu, unaweza usielewe kwa haraka, lakini huyu hakuwa mwenye shamba. Huyu aliona shamba na akaona hazina. Maana yake Mungu alifungua macho yake akaona thamani ya lile shamba. I pray for you, Mungu afungue macho yako uone venye thamani alivyoviweka kwenye maisha yako. Mungu afungue macho yako aone venye thamani vilivyowekwa ndani yako. Biblia inasema alienda kuuza vyote, akaenda kuuza vyote. Watu wanamuuliza unauzia nini? Anawaambia na jambo langu. Watu wanamwambia unauzia nini? Anawaambia na jambo langu. Aliuza vyote akaenda kununua eneo lililobeba thamani kubwa, eneo hata mwenye shamba hakugundua, hata mwenye eneo hakugundua. Haijalishi watu waliokaa nao hawajaona thamani yako, haijalishi nyumba yenu haijaona thamani yako, haijalishi umebaguliwa hawajaiona thamani yako, lakini Mungu amenituma ya kwamba anafungua macho ya watu, anawafungua macho watu. Anapowafungua hao watu macho, wanaenda kuona thamani ya biashara yako, thamani yako. Wale watu walikaa na lile shamba, lile shamba lilikaa kwa muda mrefu, yamkini hata kazi lilikuwa halifanyi. Majirani waliliona shamba, mwenyekiti wa kitongoji aliliona shamba, mkuu wa wilaya aliliona shamba, lakini akatokea mtu mmoja out from nowhere, akatokea mtu mmoja akasema nalitaka hilo shamba. Kwa nini alisema nalitaka hilo shamba? Mungu alifungua macho akaoneshwa kilicho cha thamani. Ninakuombea kwa jina la Mungu aliyenituma, Mungu wa Israeli, ya kwamba macho yafunguke, macho yafunguke, thamani ya hilo shamba lionekanike, thamani ionekanike, thamani ionekanike. Wewe ndiyo shamba, umebeba hazina kubwa. Yamkini Januari haikuona thamani yako, yamkini mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, lakini Mungu amenituma, ameniambia huu ni mwezi wa saba, huu ni mwezi wa saba, ni mwezi ambao thamani yako itaonekana, ubora wako utaonekana, gharama yako itaonekana. Mungu afungue macho ya mazingira, mazingira yafunguke, watu macho yao yafunguke, waone thamani yako. Kuna watu thamani ya ujuzi walio nao utaenda kuonekanika, na people are looking for you. Watu watakutafuta, watasema tumepewa CV yako miaka iliyopita, tumepewa CV yako. Watakutafuta. Kwa nini watakutafuta? Wataitafuta biashara yako, watakutafuta mwanangu wa kike. Kwa nini utatafutwa? Kwa sababu when it is your time, it is your time. Wakati ukifika, hakuna anayeweza kuizuia thamani yako. Wakati wa mlipuko wa volkano ukifika, hakuna kinachoweza kuzuia mlipuko wa volkano. Nami nimetumwa niseme, ndani yako kuna hazina iliyositirika, ndani yako kuna hazina iliyowekwa, ndani yako kuna hazina iliyopandikizwa. Kuna saa za kukaa kwenye bonde la mpunga, kuna saa la kukaa bondeni, na konokono wote wakawa wa kwako, chura wote wa kwako, kila kinachotupiwa cha kwako. Wavibarua wanawekwa kukulinda, lakini kuna saa hauhitaji tena vibarua kukulinda, unahitaji kuvunwa na kwenda sokoni. Nasema it is your time now. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako sasa. When it is your time, it is your time. When it is your season, it is your season. Si kwamba lile shamba watu hawakuliona, walifungwa macho kuona thamani, walifungwa macho kwenye kuchukua maamuzi, walifungwa macho kwenye kuchukua maamuzi. Ninawaombea macho ya watu yafunguke, waone thamani yako, wafanye Maamuzi, kwa sababu wewe ni bora, wewe umelipa gharama, wewe ni bora. Wafanye maamuzi in the mighty name of Jesus. I'm repeating again. When it is what time, it is what time. Sikupanga kuja kufundisha hiki, but what about Sataya? Mungu akarabasataya. Ndio maana nilipokuja akanipa nyimbo, unaweza kufanya, unaweza, anaweza Mungu kufanya, anaweza Mungu kufanya. There is no any testimony pasipo gharama. Hakuna neno ushuhuda linaloweza likazaliwa pasipo thamani ya mtu kuwa visible. I pray for your value to be visible. Ninaomba juu ya thamani yako iweze kuonekana in the mighty name of Jesus. Yamkini aliyeuza lile shamba alipochukua ile fedha aliitumia hata kwa miezi 6, hata kwa siku moja, lakini aliyenunua lile eneo lenye thamani, yeye hakwenda kutumia kwa siku moja, alienda kuachilia urithi uliodumu. Mungu amenituma niachilie neema leo, neema ambayo haitakupeleka kwa mwezi mmoja, neema ambayo itakupeleka kipindi chote cha nusu mwaka, neema ambayo itatengeneza urithi ulio mkubwa kwenye maisha yako. Ninasema whatever you want, chochote unachokitaka, as long as kina thamani na wewe una thamani, take it in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. I stand. Sisimami kama, nasimama kwenye nafasi yangu. Nikiweka kama sina uhakika, ila nasimama katika nafasi yangu mahali palipobomoka kwenye maisha yako, kukwambia wewe ni shamba uliyesaulika, wewe ni shamba lililosaulika, wewe ni shamba uliyetupwa, wewe ni shamba ulionekanika haufai, wewe ni mpunga, wewe ni eneo lililosaulika na watu wanalipita. Lakini mwaka huu wacha watu wakakutazame, wacha watu wakashuhudie, wacha watu wakashuhudie. Alikuwepo Ayubu. Ayubu akawa shamba lililotupwa. Rafiki zake wakamwambia, yuko wapi Mungu wako? Mke wake mwenyewe akamwambia Ayubu, kufuru Mungu tufe. Where is your God? Yuko wapi Mungu wako? Watoto wake walikufa, kila alichokuwa nacho kilikufa, vitu viliharibika. Ayubu akawa anakaa kwenye lango. Maandiko yanasema alikuwa anakaa njia panda, akijikuna, akijitoa ukurutu. Ayubu amechoka, Ayubu amechoka. Lakini Mungu anamwambia Ayubu, thamani yako ipo, thamani yako ni kubwa kuliko mateso unayopitia, thamani yako ni kubwa kuliko mchakato unaopitia. Mabibi na mabwana, hata watu wote wakiondoka, Mungu anaachaga witness. Mungu anaachaga washuhudiaji. Maandiko anasema Ayubu siku moja akamka akasema, ninajua dunia inaweza isione thamani yangu, lakini mtetezi wangu yu hai, kwa sababu anaona thamani iliyoko ndani yangu. Mtetezi wangu yu hai kwa sababu ananiona nikiwa na ile kazi. Yu hai ananiona nikikamilisha zile apartment. Yu hai ananiona nikiwa ni mkurugenzi. Yu hai ananiona nikiwa na watoto. Yu hai ananiona nikiwa na kila kitu. Wakamwambia Ayubu, unajua where is your God? Unajua, lakini matendo ya Mungu yako yako wapi? Biblia yangu inaniambia kuna siku Ayubu akasema, Mungu Baba, nimesikia habari zako, lakini leo hii Baba, siishi tu kusikia kwa jirani, siishi tu kusikia kwa watu, ninakuona Macho kwa macho, macho kwa macho. I prophesy upon your life. Ulisikia tu kwamba kuna kujenga majumba, na wewe nenda kajenge sasa. Ulisikia tu kuna kupata kazi ya kulipwa kwa dola, nenda kalipwe. Ulisikia tu kuna kuanzisha biashara kubwa, nenda kaanzishe. Ulisikia mtu anaweza akabeba mimba hata kama ameambiwa haiwezekani, nenda kaone ukabebe. Ayubu akasema, nilisikia habari zako, lakini leo Baba ninakuona kwa macho. I prophesy upon your life. Nenda kamuone Mungu macho kwa macho. Nenda kamuone Mungu macho kwa macho. Nenda kamuone Mungu macho kwa macho. Kuna muda wa kutokuona kwa sababu ya magumu, but there is a day macho yanafunguka. Hata kama upo kwenye usingizi mzito, unaamshwa, unaambiwa, ona hii project imekubali, ona barua ndio hiyo ya kupandishwa, ona ndio hiki kinafanyika, ona pa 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 pa. Tonight I'm here to uplift your heart. Niko hapa kupandisha moyo wako. Niko hapa kukwambia inawezekana. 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 Mabibi na mabwana, Ayubu akaona thamani yake. Ghafla maandiko anasema akaandaa meza ya sherehe. Ukiandaa meza ya sherehe, kuna watu wape tu kadi ya mwaliko na uwafanyie shopping ya mavazi. My God, my God, I always believe on the process. Kwa sababu katika process there is a human perceptive views. Kuna mtazamo wa kibinadamu, kuna picha ya kibinadamu, but there's also heaven perceptive views. Na pia kuna picha ya kimungu ndani ya mtu. Na mimi nimetumwa kwa ajili ya picha iliyoko ndani yako, ya kwamba we ni wa thamani. Maandiko yananiambia Ayubu akaandaa meza ya sherehe. Na unajua ukiandaa meza ya sherehe unakaa hivi unaona watu wote. Meza ya sherehe ikaandaliwa, wakaanza na supu, wakaanza na mtori, wakaanza na supu ya uyoga, wakaanza na starter, wakaanza na vitu vyote. Alafu wanajiuliza, imetendekaje kwa Ayubu? Imekuaje kwa Ayubu? Imetendekaje kwa Ayubu? Imekuaje kwa Ayubu? Biblia inasema Mungu alikata rabasatayo. Mungu alifanya double, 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 double. Ayubu akakaa nao kwenye meza ya sherehe, akala nao kwenye meza ya sherehe, akawaambia wafanyakazi, viko wapi vya kufungia? Take away ziko wapi? Wacha hii ikawe ni habari ya kwamba Mungu amenipa thamani tena, ya kwamba kupitia kwangu magumu haimaanishi thamani yangu haipo. Kutembea kwako kwa mguu hakumaanishi thamani yako haipo. Kukosa kodi ya nyumba haimaanishi thamani yako haipo. Kutokupandishwa cheo haimaanishi thamani yako haipo. Kushindwa shuleni haimaanishi thamani yako haipo. Kutokuwa na watoto haimaanishi thamani yako haipo. But it is a matter of the process. Ni mchakato wa thamani kutengenezeka. Maandiko anasema Ayubu akakaa nao kwenye meza ya sherehe. Mungu akampa watoto wazuri sana kuliko walioondoka. Mungu anaenda kurejesha kazi iliyo bora sana, biashara iliyo bora sana, familia iliyo bora sana. Watu wanavyotawanyika mbele ya macho yako, jua kuna siku Mungu atawarejesha tena, na kitakachowarejesha ni ile thamani iliyoko ndani yako. In the mighty name of Jesus. I won't forget this day. Things vilikuwa ni magumu.
Ni magumu, magumu, magumu. Nikaanza kuomba, nalalia tumbo kwenye sakafu ambao sijataka hata kapeti iwepo, sitaki chochote kiwepo. Nikasema, Mungu, usiponisikia kwenye maombi haya maombolezo, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Kuna siku nikamwambia Mungu, Mungu, if you are not around, let me go, let me die, let me die, kwa sababu Mungu, my situation is not good. Kuna vitu Mungu haviendi. I'm telling you, nimemaliza hayo maombi usiku, nikazidiwa sana, nikaumwa sana, nikapelekwa hospitali nikiwa mahututi, nikapata tiba. Alafu nilipotoka hospitali, Mungu akaniambia, kama nimekurescue na mauti, wewe ni wa thamani. Kuna siku utahesabu haya yote kuwa si kitu kuliko ule utukufu utakaofunuliwa kwangu kwa ajili ya matendo yatakayokuwa pamoja na wewe. Nami natangaza juu yako, Mungu aliyenishindania mimi, Mungu aliyenipa nguvu mimi, huyo Mungu akupe nguvu na wewe. Hauwezi kuachilia kitu ambacho unacho. I release the grace of empowerment kwa sababu I have seen God. Ninakupa neema. Receive the grace. Uione thamani yako. Receive the grace. Waione thamani yako. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Pokea hiyo neema, thamani yako ionekane. Pokea hiyo neema, thamani yako ionekane. In the mighty name of Jesus. Grace is until you ask for something. Neema ni pale paka mtu anapoomba juu ya iko kitu. Today I'm here to release the grace to overcome. Niko hapa kuachilia neema ya kupita vizingiti ulivyo navyo, kupita hali ulizo nazo, ili thamani yako ionekane, ili thamani yako ionekane. Waione hiyo thamani, waione hiyo thamani, waione hiyo thamani, waione hiyo thamani. They have to see your thamani. They have to see your thamani. They have to see. They have to see it. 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 They have to see. They have to see upate urithi wako. They have to see. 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 I'm here to release the grace. I'm overloaded. I'm here to release Sata. Korobo sataya. Ndipo Isaya akasema, wewe ni wa thamani sana machoni pangu. Na mimi nimetumwa nikwambie wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Kazi yangu tonight is just to release the grace ya wewe uione thamani yako. Dunia ione thamani yako. Dunia uione thamani yako. Hata kama tunalia, they have to see wewe ni nani. They have to respect you. They have to see wewe ni nani. They have to respect you. They have to respect you. They have to see who you are. Wewe ni nani. They have to respect you. You have to trust the process. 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 Whatever you need, you have to trust the process. You have to trust the process. You have to trust the process. Walioshindwa kuiona thamani yako jana sio wa kesho. Walioshindwa kuona ubora wako jana sio wa kesho. You have to trust the process. The time is coming. The time is now. The time has arrived and the time is now. The time has arrived and the time is now. My God.
My God, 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 my God. Ikiwa watu walitoka mbali wakaambiwa amezaliwa mwenye thamani, na waliozaliwa waliompokea kwenye zizi la ng'ombe hawakuiona thamani yake, ila watu walitoka mbali wakasema yuko wapi aliyezaliwa? Ninafungua malango yako ya chuma yote, ninafungua malango yako ya chuma. I see 50 people hapa patageuka kuwa mahali pa kuzalishwa. I see 50 people. I release the grace of international doors kufunguka. 50 people, wengine wako online, wengine wako kwenye TV. Nitasema tu mara 9. I release the grace, I release the grace. Nao watu watapata hiyo neema ya malango ya chuma yalokuwa yamefunga kufunguka. Wewe ni wa thamani. You have a value, you have a value. For the first time, I release the grace, I release the grace, I release the grace. Neema ndio hiyo. Touch of the grace, touch of the grace. Malango yako wazi kwa ajili yako, kwa ajili ya nusu mwaka. Malango yako wazi. I release the grace, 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 I release the grace. Mara ya tatu, I release the grace, I release the grace. Vilivyokufa vimerejeshwa. Mara ya tatu, I release the grace, I release the grace, I release the grace. Katika watu 50, Mungu ananiambia kuna watu ndani ya familia, ushindani uliokutana nao ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Ushindani uliokutana nao kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Katika watu wanne na waona ni watoto wa nje, hawajazaliwa ndani ya agano la ndoa, hawajazaliwa ndani ya agano la ndoa. Kuna ambao hawajazaliwa ndani ya agano la ndoa, na vita ulionayo ni ya mama yako. Apendi baba aone thamani iliyoko ndani yako. Kila aliyezaliwa nje ya ndoa, kila aliyezaliwa nje ya agano takatifu la ndoa, kila aliyezaliwa nje, I pray right now, hiyo thamani iwe revealed. Hiyo thamani, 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 thamani. Baba yako akakutafute, baba yako akakutafute, baba yako akakutafute, baba yako akakutafute. May your family search for you. May your family search for you. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Release the grace. I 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 release the grace. My assignment is very simple, just to speak a word. If demons, they can go. Asaidiwe yule. Yule amemjeruhi mpaka hawezi tena kuinua familia magotini pa Bwana. Kuna watu Mungu aliwapa kitu cha ibada kwa ajili ya familia, lakini kadiri familia ambavyo hawaioni hiyo thamani, ile nguvu ya thamani ya ibada ambayo ilikuwepo ndani yako imeanza kuondoka, imeanza kupotea, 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 imeanza kupotea. I pray, I pray, I pray. Wako wapi waombolezaji kwa ajili ya familia? Wako wapi waombaji kwa ajili ya familia ambao wana thamani sana machoni pa Mungu, ambao wana thamani sana machoni pa Mungu? Kwa wanaowazunguka hawana thamani, kwenye familia hawana thamani, lakini machoni pa Mungu wana thamani, wana thamani. I command, I command, I command, I command, wanyanyuliwe huko walipo, walikokandamizwa, walikopoteza nguvu ya kumlilia Mungu wao kwa sababu ya magumu wanayopitia, wanayopitia.
Kuna saa Israeli hawakuona thamani ya Musa kwa sababu walikuwa wana njaa. Hawakuona thamani ya Musa kwa sababu walikuwa wana njaa. Hawakuona thamani ya Musa. Ninasikia nitamke hiyo kutoka ndani ya moyo wangu. Ninajua wako wanaolia kwa sababu ya hili. Kuna saa Israeli hawakuona thamani ya Musa. Kuna saa walioko nyuma yako hawaoni thamani yako kwa sababu ya mapungufu wanaoyaona, kwa sababu ya njaa. Lakini Mungu akamsikia Musa, akashusha kwale jangwani, akaachilia mana jangwani. Kuna watu hawaoni thamani yako, lakini unapotoka kwenye ibada hii unaondoka na mana kwenye mikono yako, unaondoka na mana kwenye mikono yako. Unapotoka kwenye ibada hii unaondoka na mana, unaondoka na mana. Hawakuona umuhimu wa Musa, hawakuona umuhimu wa Musa kwa sababu ya njaa. Yeah, it could be in your office. Inawezekana ni ofisini, inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni mahali popote. Hawaoni umana wako kwa sababu ya mazingira ya njaa, kwa sababu ya mazingira magumu. Lakini Mungu ameniambia unaondoka na mana. Ndio hiyo mana naiachilia kwenye mkono. Kuna mtu mkono wake wa kulia utatetemeka sana, alafu utaona unakusanya vitu, utaona unakusanya vitu, utaona unakusanya vitu. This is what is happening. Hiki ndicho kinachotokea, hiki ndicho kinachotokea, hiki ndicho kinachotokea. I'm here to preaching the gospel. I'm here to tell you the real life. I'm here to tell you, you are not a loser. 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 My Bible inaniambia asaidiwe huyu, msogeze karibu, aishike kabisa nchi ya madhabahu. Kuna kitu Mungu anakifanya. Biblia inaniambia the old people wanamlalamikia Musa, receive the touch, receive the touch. The old people wanamlalamikia Musa, wanamwambia Musa, we are hungry. Where is your God? Where is your God? Where is your God? The old people wanamgeukia Musa, wanamwambia Musa, Mungu wako yuko wapi? We are crying here. Tuna njaa hapa. Wamesahau ya kwamba ni Musa aliyepiga bahari ya Shamu ikagawanyika. Watu wanaweza wakasahau, lakini Yehova Mungu hasahau. Watu wanaweza wakapuuzia, Yehova Mungu hapuuzii. Biblia inasema wakamwambia Musa, you are nothing. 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 Musa akasema, ajuaye thamani yangu ni Mungu, ajuaye ubora wangu ni Mungu. Mungu wa Musa akaachilia mana mahali ambako hakuna mashamba, akaachilia mana jangwani. Wakara wakasahau ya kwamba waliona umuhimu wa Musa haupo. Ninakuombea leo, popote walipoona hauna umuhimu kwa sababu ya tukio lolote, wakaondoa kila ulichostahili kukipata. Leo nakutangazia siku hii ya leo, kabla sijamaliza ibada hii ya thamani, ya kwamba hapa unapoondoka, receive the manna. Pokea mana, pokea mana. Iwe ni mtaji wa biashara, pokea mana. Iwe ni uzao, pokea mana, pokea mana, pokea mana, pokea mana. Chochote ambacho ni mana, pokea. Chochote ambacho ni mana, pokea. Popote ulikosahaulika, pokea. I release the manna. You deserve it, you deserve it. Unastahili hiyo mana in the mighty name of Jesus. Kuna watu wamekuweka kwenye msalaba kama Yesu alivyowekwa kwenye msalaba.
Alafu alipowekwa kwenye msalaba Yesu, wanasahau Yesu anakaa kwenye msalaba. Alafu kuna watu ambao walisulubiwa wako pembeni, wote waliomtesa hawakuona thamani yake, ila wale wezi wa pembeni wakamwambia, mkubwa, tusaidie, utakapokuwepo na sisi tuwepo. Ninasema kuna watu 7 hapa, mko kwenye hatua mbaya sana, uko kwenye hatua mbaya sana, lakini hata hao ulionao pembeni bado wanaona thamani yako. Utavuka nao pamoja, utavuka nao pamoja. Si kila mtu akuvuka naye. Kuna mtu utavuka alafu ndio atakuja kuiona thamani yako. Si kila mtu akwenda naye. Nasema si kila mtu akwenda naye, si kila mtu akwenda naye. Kuna mtu kule praise Mungu anakufinyanga. Sijui ni nani, wako wawili kule. I release the touch of the grace. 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 Kule praise. I release the touch of the grace. I release the touch of the grace. I release the touch. Hata wewe unayemshika, receive the touch of the grace. Receive the touch of the grace. Receive the touch of the grace. Wewe unayemfunika, receive the touch of the grace. Receive the touch of the grace. Neema inaombwa. Endeni mwenye neema naiachilia. Nakupa just 5 minutes. Tamka unachokitaka. What I know, I have the grace to release. What I know, I have the grace to release. What I know, I have the grace to release. What I know, I have the grace to release. What I know, I have the grace to release. Unatuangalia online. What I have tonight is grace. What I have tonight is the grace. What I have tonight is the grace. Wakati natafuta shati la kuvaa leo, Mungu akaniambia vaa oversize shirt kwenye mikono. Aliniambia vaa oversize. Vaa oversize. Akaniambia I will tell you what to do. Na hata napomaliza kuomba ninakuombea kupitia symbolic. Akaniambia vaa oversize. Kuna watu Mungu amewapa thamani iliyo na oversize, iliyo na oversize, iliyo na oversize. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. I'm repeating again. Nimejifunza kwenye maisha yangu kuisikia sauti ya Mungu kutoka ndani ya moyo wangu. Leo ningeendelea na somo la nyoka akae njiani, lakini akaniambia no, go and talk to my people. Kaongee na wanangu ya kwamba wana thamani kubwa sana, wana thamani kubwa sana, wana thamani kubwa, wana thamani kubwa kuliko wajionavyo, na wana thamani iliyo na oversize. Na mimi natamka mara tatu, na hawa wahusika watapokea, na hawa wahusika watapokea. Leo siwagusi wote, lakini mkono wa Mungu nagusa. Wahusika watapokea. Receive your oversize. Pokea ne, pokea thamani iliyo kubwa kuliko inavyoonekana, kuliko inavyoonekana. Pokea hiyo thamani, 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 pokea hiyo thamani. Receive, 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 receive. Pokea hiyo thamani iliyo kubwa, pokea, pokea. Touch. Neema is until ukiomba. Emu omba. Tell God, give my grace. Mwambie Mungu, nipe neema ambayo umetaka inishukie leo. Talk to your God, talk to your God. Ongea na huyo Mungu, ongea na huyo Mungu. My assignment is to release the grace. My assignment, my assignment, my assignment. Oversize, oversize. Kuna watu kwenye familia yao wanaonekaniga ni wana oversize kwenye maarifa, lakini hawajawahi kukaa kwenye big position.
Hawajawahi kukaa kwenye big position. Zinaishiaga kuwa hadithi haziwi halisi. Lakini natamka sasa, oversize kwenye position, oversize, oversize, oversize. I said you, oversize, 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 oversize. Watu wanapewa kazi, watu wanahamishwa kwenye kazi, watu wanapewa kazi. What matters a lot is you to take the grace. Is for you to take the grace. Is for you to take the grace. Is for you to take the grace for your family, for your husband, for your mother, for your kids, for you, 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 for you. You deserve it. Oversize. Biblia inasema kuna watu walitenda vitu havikuandikwa, lakini kuna waliotenda vitu vikaandikwa, vikaandikwa kwenye vitabu. Ninachoenda, neema nayoenda kuiachilia sasa si neema ya kawaida, si neema ya kawaida, kwa sababu hawa watu naona vitabu viliondolewa, lakini vimerudishwa sasa. Vitabu vinarudishwa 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 sasa. Na vitu vinaandikwa, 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 vinaandikwa. Kuna vitu vinaandikwa, niletee yule kule. Kuna vitu vinaandikwa, kuna vitu vinaandikwa, kuna vitu vinaandikwa, kuna vitu vinaandikwa kwa ajili yako, kuna vitu vinaandikwa kwa ajili yako. Hii ndio kazi ya grace. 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 Kuna vitu vinaandikwa. Kuna come, come, come. Kuna vitu vinaandikwa. Oh, magumu yanaondolewa. Magumu yanaondolewa. Kuna vitu vinaandikwa. Kuna vitu vinaandikwa. Come. Kuna vitu vinaandikwa. Kuna vitu vinaandikwa. Wow, kuna vitu vinaandikwa. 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 Ninakuvusha, ninakuvusha. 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 Ninakuvusha, ninakuvusha. Ninakuvusha sasa. Ninakuvusha sasa. Ninakuvusha. Ninakuvusha, ninakuvusha. Ninakuvusha, ninakuvusha. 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 In the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Ikiwa thamani huleta testimony, na wewe uko hapa, I need your testimony. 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 Anything you want from me. Kila mtumishi wa Mungu, Mungu mpa neema ya kitu chochote ambacho ni kitu chenye thamani, ambacho naamini neema nilionayo kwenye maisha yangu inaweza ikakupa. Start to command right now. Nakwambia anayeanza kuomba, mimi kazi yangu natamka mara tatu tu and then I'm done. I'm done for today. And then I'm done for today. I'm done for today. Kama kuna kitu cha kineema unaona kabisa kiko kwa mtumishi wa Mungu, na usiku wa leo nataka niondoke nacho, maana Mungu umenipa thamani. Maana Mungu umenipa thamani. Maana Mungu umenipa thamani. Mimi nitamuita tu Mungu wangu mara tatu, na kila mwenye hitaji ataondoka nacho. Kila mwenye hitaji ataondoka nacho. Father, in the mighty name of Jesus, wanaotaka neema ya high standard, wanaotaka viwango vipya, viwango vipya, touch.
The grace, touch the grace, touch, touch, touch. New standard, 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 new standard. Kiwango kipya, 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 kiwango kipya. New standard mara ya kwanza, new standard mara ya pili, new standard mara ya tatu. Kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya. You have a value. Wewe ni wa thamani. Natamka kiwango, natamka kiwango kipya, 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 kiwango kipya. Na kuvusha kwenye hilo eneo, na kuvusha kwenye hilo eneo, na kuvusha kwenye hilo eneo. Kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya. They will be surprised. Kwa sababu watashangaa tu, imekuwaje huyu kaingia hapo? Imekuwaje huyu amepata hiki? Imekuwaje huyu ni mjamzito? Imekuwaje huyu amesaini huu mkataba? Imekuwaje huyu biashara yake imeongezeka? Imekuwaje hii? Imekuwaje hii? Imekuwaje hii? I change their language. Kwenye kila kiwango kipya lazima lugha zibadilike, lazima lugha zibadilike, lazima lugha zibadilike. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My work is to release the grace. Is to release the grace. Is to release the grace. Grace ni kitu ambacho Mungu huweka kwa watu wake ili wakiachilie kwa watoto wao. Na mimi naachilia mara ya pili. Kuna watu, it's not about the issue of viwango. Kuna watu wanapokea thamani katika majina yao, yanaenda kubeba title, yanaenda kubeba title, yanaenda kubeba cheo, cheo, cheo. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Pokea cheo, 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 cheo. I start my journey of serving the Lord nikiwa sina cheo. I start to serve the Lord when I was nothing. I was nothing. Sijui Biblia inafunguliwaje. Sijui how can I interpret the scripture. But I'm telling you, Mungu akikufanya wa thamani, atakufundisha, alafu watu wenyewe wataku acknowledge, wataku recognize. Na mimi natamka neema ya Mungu isababishe watu wakutambue, wakutambue. Tambulika sasa, watu wakutambue, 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 waku acknowledge, waku recognize, waku acknowledge. May people acknowledge you. May people recognize you. One day mwanangu akaniambia, "Baba, nimechoka kutoka Kigoma kila weekend au kila baada ya miezi 2 kuja kusali Dar es Salaam. Baba, I need the help." Nikamwambia, "You just need the grace. You just need the grace." Nikamwambia, "Mwanangu, wanakuhamisha huko, wanakuhamisha." I'm telling you, hakuna lezania katika organization yao hiyo ya Umoja wa Kimataifa, hakuna lezania kwa mwanangu anaweza akaletwa head office tena Dar es Salaam. Baada ya kutamka, opportunity ikaja akakosa, lakini later wakamwambia, "Hauhitaji interview tena, tunakupeleka Dar es Salaam." Let me tell you something, kuna vitu umefanya mara ya kwanza umekosa, umekosa na wameona haustahili, but I release the grace. I release the grace for the second time, for the third time, for the fifth time, from the 10th time, Wataenda kutambua what is inside you, what is inside you, what is inside you, what is inside you. Wataenda kutambua what is inside you, what is inside you, what is inside you, what is inside you. Wataenda kutambua what is inside you. Wakitambua what is inside you, watakwambia nafasi yako iko wazi, nafasi yako iko wazi. What is inside you? What is inside you? What is inside you? Wakatambue what is inside you. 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 I'm telling you. Naongea tu, but kuna kitu kimefanyika. Ninaongea tu, lakini kuna kitu kinafanyika. Nimeongea tu, lakini kuna kitu kinafanyika. Oh, kiwango standard cha pili nimesema wewe kutambulika, kutambulika with the title, with the title, with the title. Neema ya tatu nayoiachilia kwako leo, neema ya tatu nayoiachilia kwako leo, neema ya tatu yanayoachilia kwako leo ni macho yako kufunguka na macho ya wanaokutafuta kufunguka. I open your eyes, I open your eyes. Nafungua macho yao, nafungua macho yao, nafungua macho yao, wakuone, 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 waone kampuni yako, waone kampuni yako, waone kazi zako, karabababababa, waone ulicho nacho ndani, waone watakiwa kuolewa, watu wakameremete, watu wakameremete, watu wakameremete, watu wakaoe, watu wakaolewe, watu wakajenge, watu wakamiliki, watu wakavuke, watu wakavuke. In the mighty name of Jesus. Popote ulipo na vita, I release the grace of you to overcome the battle. I release the grace ushinda hiyo vita. I release the grace ushinda hiyo vita. Shinda hiyo vita. Shinda hiyo vita. Take your offering. I need to bless you before I end the service. Take your offering. Sadaka yako iite. Wewe ni wa thamani. Chukua sadaka yako, simama. Na 2 minutes to end up. Simama, I bless you. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. May God increase you. May God increase you. Simama hapo ulipo haraka, simama hapo ulipo. I need to bless you before I leave. I need to bless you before I leave. Nyosha mikono yako juu. I bless your hands. Nabariki mikono yako. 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 Wewe ni wa thamani. Vya thamani vikashikike kwenye mikono yako. Wewe ni wa thamani. Vya thamani vikashikike kwenye mikono yako. Wewe ni wa thamani, vya thamani vikakufuate. Wewe ni wa thamani, vya thamani vikutafute. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Receive the touch. Asaidiwe huyu. Receive the touch. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. You are not a loser. Wewe ni wa thamani. You are not a loser. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. You are not a loser. You are not a loser. I bless you. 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 Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Nimetumwa leo nikwambie wewe ni wa thamani. Nimetumwa leo nikwambie wewe ni wa thamani.
Nimetumwa nikwambie wewe ni wa thamani. Nimetumwa nikwambie wewe ni wa thamani. You have a value. You have a value. You have a value. Kwa sababu ya thamani yako nikabadilishiwa ujumbe wa leo. Kwa sababu ya thamani yako nikabadilishiwa ujumbe wa leo. Kwa sababu ya thamani yako ndo maana ukaja leo. I bless you. I bless you. I bless your hands. I bless your way. Nabariki njia zako. Nabariki jina lako. Nabariki kazi yako. If you are here na hauna ajira inayoeleweka, wewe ni wa thamani. I bless you. Malango ya kazi yakufuate, malango ya kazi yafunguke. Utatestify, utatestify kabla ya mwezi wa 8 kuisha. You'll testify, you'll testify, you'll testify, you'll testify, you'll testify. Aliuza kila kitu akaenda kununua shamba. Natamka thamani yako ya wewe kuwa na ownership. Nenda kawe na ownership. Nenda kamiliki. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. Be covered. Be covered. Be protected. Be covered. I bless you. I bless you. I bless you. I bless your facial expression. Baada ya leo watu watakapokuwa na kuangalia kwenye uso ni tofauti na siku zilizopita. I bless your facial expression. I bless your facial expression. Ikiwa kuna password kwenye simu mtu anaweka sura, vitu vinafunguka. Popote sura yako itakapotokea, utisho wa kimungu uwe katika paji lako la uso. Giza likuachie njia yako, vitu vifunguke. I bless your facial expression. I bless your face. I bless your face. I bless your face. You have to testify. I see your testimony. I see your testimony. I see your testimony. I see you ukinipigia ukiniambia baba, kuna kitu kimetokea. Ninakuona ukiniandikia message au ukituambia I have a testimony. I was forgotten person. Nilisahaulika, lakini leo na testimony. Mungu amenipa vitu oversize. Mungu amenipa I stand viwango. Mungu amenitambulisha. Watu wametambua uwepo wangu. Mungu amefungua macho yangu na ya watu wanione. I speak protection and covering.